Ubingwa imeanza.
Bila shaka huku tunachukua, kule tunabeba, hatuna wasiwasi kwenye hilo. Ndio maana walijinasibu sana kwenye kikombe kile walichokipata cha maji chumvi, walishangilia sana. Ile ndio ilikuwa mwisho wao Utopolo. Kwa hiyo wao walichoambulia ni kikombe cha maji chumvi tu basi. Kikombe cha ubingwa mimi nimekaa siku zote tunaongea. Mimi niliwahi kusema kama Utopolo atachukua ubingwa basi mimi sitakuja uwanjani. Lakini nani nilisema pia watadondoka kama kutila mnazi. Safari ya kutila mnazi imekuja. Walidraw mechi tatu, washaanza kutobolewa, wanaenda tena huko kwenye fungate Watakapokifanya huko, sisi hapa tukija tunaanza mwendo wa 3-3 4-4.
Arusha.
Kila atakayeingia ajitayarishe na kipigo. Ehe, hapa leo dada zetu wametoka hapa. Wametoka, wamewapiga vibaya vibaya, lakini walijinasibu kwamba watashinda kwa kuwa hawajafungwa na kule wamepoteza. Lakini hapa sisi tukaona, je, tukose huku na huku? Mtu ndio mpya, mwali kashakuwa mpya. Mwali yule tumepelekewa mbele. Sasa hata mwali huyu nayo tupelekewe mbele, tukaamua tukapata hapa. Mzalamu Kalonga kutenda giladi usimulile. Hae hae Simba Queen kumtendile. Tumefanya kusudi wakasimulie. Tulioyafanya hapa kumtendile hayafai. Yes.
Sasa cha kuambia watani zako.
Watani zangu wakae tu kama kawaida, tunasema waendelee kupuliza moto huku midevu inaungua. Wakae tu wajue kwamba watapata kombe, lakini kombe hakuna. Simba atachukua kombe hili, na kwenye top 5 ya ufungaji bora Simba lazima tutoe wachezaji watatu ya ufungaji bora. Kwa hiyo ina maana wakae na wachezaji bora tutatoa kwetu, kwa sababu timu yetu iko bora. Sisi sasa hivi hatushindani nao sana Utopolo, kwa sababu sisi tunacheza kimataifa. Wanaona kabisa kwenye kimataifa kule tunaongoza kundi. Kwa hiyo Mungu akijali, ya kesho usiku tutacheza kule, tutachukua pointi zetu tatu, tutakuja kumalizia hapa tatu, tutakuwa na pointi 6, tukijumlisha na zile 6 tutakuwa na 12. Ina maana wenzetu watakapopigana wale wanaotufuatia wao kwa wao ndo watatupa nani anafuata nafasi ya pili. Lakini tuna hakika kabisa kwenye hii klabu bingwa sisi ndo tutaibuka kidedea mwaka huu.
Nafikiri ni forward gani kutoka Yanga ambaye anaweza akaja Simba na akaanza katika kikosi cha kwanza?
Huyo ndo kadai kwamba ligi ikiisha Utopolo hajachukua kombe aulizwe yeye. Kwa hiyo wasije wakawalaumu hao wengine wanaonani sijui yule Simba yule Simba au viongozi wao wote wote Utopolo.
Lakini si bado safari inaendelea.
Safari inaendelea, lakini wenzetu wanaishi maisha ya matumaini. Yaani hata leo ukiwaangalia TV zile zikiwamulika unawaona wameshika mashavu, tofauti na washabiki wa Simba ukikaa wanashangilia mwanzo mwisho. Wenzetu kutwa wote wanasimanzi, walikuwa waondoke Arusha, umewaona hapa watu wote, huyu mmoja mmemuona, hawakwenda, wamerudi kwanza hapa, wakajua at least watakuja kujipoza uchungu hapa. Wameingia leo wakajua wanajipoza uchungu hapa, lakini machungu yameendelea. Sasa je, moyo wa kesho kusafiri tena kwenda kule wanao? Hii ndio Simba, tunawakaribisha wote. Tunasemaga ipo siku mashabiki wote wataishabikia Simba, ni wakati huu sasa.